Mtazamaji wa Reli TV, ni siku nyingine tena, shirika la Reli Tanzania limezindua mafunzo kwa wafanyakazi wapya, mafunzo ya huduma kwa wateja kwa ajili ya uendeshaji wa treni ya kisasa ya SGR. Hawa ni wafanyakazi wapya takriban 70 wa kada mbalimbali. Amefungua mafunzo haya ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania. Fuatana nami nikiwa nampiga picha wangu Hassan Mbonde ili usikie yale ambayo amesema kwenye uzinduzi wa mafunzo hayo.
Baada ya kusema hayo, jamani, naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Waswahili wanasema elimu haina mwisho. Wafanyakazi hawa pamoja na kwamba wamesoma katika vyuo mbalimbali, lakini wanaendelea kupewa elimu. Kaimu mkurugenzi ambaye amezindua anasema ni kwa nini wanatoa mafunzo haya sasa.
Mafunzo haya yanatolewa sasa kwa ajili ya maandalizi ya kuanza uendeshaji wa treni yetu ya kisasa kwa kipande cha kwanza, yani kuanzia Morogoro hadi Dar es Salaam ambacho kimekamilika sasa niseme kwa asilimia 98.60, lakini kwa maana ya kuanza uendeshaji tunaweza kuanza uendeshaji kwa sababu vitu vyote vimekamilika. Kilichobakia ni ile njia ya kwenda Portlink. Kwa hiyo mafunzo haya tunatoa kwa wale wahudumu sasa ambao watakuwa ndani ya treni na wahudumu wengine watakaokuwa wanahudumia wateja, yani wale wa front desk, ili sasa kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu wote wanaokuja kwa ajili ya kuweza kusafiri na treni hii ya kisasa ya SGR ambayo tunategemea majaribio yake yataanza hivi karibuni. Mafunzo haya ni ya muda wa wiki 2, mada mbalimbali zitatolewa. Kubwa kabisa ni huduma kwa wateja, ni kwa jinsi gani watahudumia wateja kwa viwango hivyo nilivyosema vya kimataifa, lakini watafundishwa ni kwa jinsi gani ya kuhudumia wateja kwa magrupu mbalimbali, kwa sababu treni yetu inahudumia wateja wa kila aina. Kuna watu wenye mahitaji maalum, lakini tuna watu ambao wana diplomasia, tuna wateja wa kawaida, lakini vile vile makundi hayo yanapishana katika uelewa. Kuna wateja ambao ni mara ya kwanza kusafiri na treni kwa ujumla, yani kwa maana SGR inaweza ikawa mara ya kwanza karibia wote, lakini kwa maana kwa sasa hivi tunatoa pia huduma za MGR, lakini kuna mteja ambaye atakuwa ni mara ya kwanza kupanda treni. Kwa hiyo wote hao watapata hizo huduma. Kwa hiyo mafunzo haya ni yamekava topic nyingi sana, zikiwemo ni jinsi gani ya kumhudumia mteja ambaye hana uelewa zaidi wa masuala ya reli, lakini ni kwa jinsi gani utamsaidia mteja, utahandle zile labda kama ana complain zozote, ni kwa jinsi gani wanafundishwa jinsi ya kufanya kazi kwa timu, kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanya kazi peke yake. Kwa hiyo hapa tumeweka makundi mbalimbali. Kuna ma station master, kuna watu ambao watakuwa wako front desk, lakini tuna watu ambao wenyewe watakuwa ni wakatisha tiketi, kuna watu watakuwa mle ndani. Yaani wanafanyaje kazi kwa timu kuhakikisha wanatoa huduma bora. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ndio maana ni ya wiki 2, yamekava vitu vingi sana, ikiwemo jinsi ya kuwasiliana, yani effective communication, jinsi ya kuwasiliana na wateja, lakini jinsi ya kuwasiliana wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia ni package ambayo imesheheni, imeshiba, ambayo kwa kweli ina kiwango cha juu kama nilivyosema cha kimataifa.
Kwa hakika baada ya mafunzo haya tunatarajia watendaji hawa watakuwa wanatoa huduma kwa kiwango cha kimataifa. Je, wanafunzi nao wanasemaje?
Tunategemea kuanza mafunzo ya huduma kwa wateja kwa treni yetu ya kisasa ya SGR ambayo ni kwa mara ya kwanza kabisa inaenda kuendeshwa katika nchi yetu. Tunaamini ndani ya mafunzo haya yatatusaidia kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa maana ya kuwahudumia wateja wote wa ndani na nje ya nchi, na hasa kutoa huduma stahiki za kimataifa kwa ajili ya wateja wetu. Ndani ya mafunzo haya tunaamini kwamba yatatusaidia si tu kuboresha bali kuendeleza na kukuza mradi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Wateja wetu tunapenda kuwahakikishia kwamba huduma tutakazokuwa tunazitoa sisi hapa ni kwa ajili ya Watanzania wote na wasio Watanzania, na ni huduma za kimataifa. Hivyo basi niwaombe na kuwasihi, tutakapokuwa tunaanza mradi basi tuweze kuungana kwa pamoja kwa kushirikiana na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kukuza na kuendeleza kwa mradi wetu wa SGR.
Leo tunategemea kuanza mafunzo ya huduma kwa wateja ambayo mafunzo yatachukua takribani siku 10. Mafunzo haya Yatahusisha kada mbalimbali ikiwemo station masters, tutakuwa na customer service officers. Katika mafunzo haya tunategemea tutapata skills mbalimbali ikiwemo ujuzi katika utoaji wa huduma ndani ya treni, ujuzi katika utoaji wa huduma station katika majengo yetu, na ujuzi katika utoaji wa huduma tukiwa nje ya treni. Kwa hiyo tunategemea chuo hiki cha Taifa cha Utalii pamoja na TRC tutakwenda kuleta product ambayo iko skilled enough, kwa sababu tunakwenda kutegemea tutajifunza na tutapata vitu vingi sana katika chuo hiki. Katika kazi ambazo tutakuwa tunazifanya sisi, tutahakikisha kwetu mteja anarudi.
Ni matarajio yetu huduma zitakazotolewa kwenye treni ya kisasa ya SGR ni huduma za kiwango cha kimataifa, kwa sababu wamepewa mafunzo na wataalamu ambao wamehakikisha kwamba huduma hii itakuwa ni ya kiwango ambacho kinatarajiwa na Watanzania walio wote. Kichwa cha treni kimeshawasili, majaribio yanaanza na wakati wowote huduma za usafirishaji zitaanza. Abiria mkae mkao wa kula kwamba huduma zitatolewa za kiwango cha kimataifa. Sina la ziada kutoka hapa Chuo cha Taifa cha Utalii. Mimi ni Othman Idi nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Hadi wakati mwingine, kwaherini.